Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika channel hii ya Douglas Ministry, ambapo tunaongelea kimsingi maneno ya Mungu, na lengo hasa ni kukujenga wewe uweze kukua katika neema hii ya Mungu, na si tu kukua, na hata wale ambao bado hatujaingia katika familia ya watoto wa Mungu tunakaribishwa ili tuweze kuingia na kuwa sehemu ya familia. Kama umefuatilia vipindi vilivyopita, nilishaongea sehemu ya kwanza ya mambo gani ambayo ni jambo gani ambalo ni muhimu sana unapoingia katika kumwomba Mungu mahitaji yako unahitaji kulifanya. Kwa hiyo niliongelea hiyo sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza, katika sehemu ya kwanza nilitaja kwamba kama vile ambavyo neno la Mungu linavyosema kwamba kama sisi tukikaa ndani ya Yesu na maneno ya Yesu yakikaa ndani yetu, tuombe lolote nalo tutatendewa. Kwa hiyo tuliongelea hilo ya kwamba basi hiyo lina maana gani? Lina maana neno likikaa ndani mwako ni kwamba umelitafakari baada ya kulisikia au kulisoma, halafu sasa linafanyika sehemu ya maisha yako, na baada ya kufanyika sehemu ya maisha yako inakuwa rahisi wewe kuamini lile andiko au ile ahadi unapoomba. Kwa hiyo ndio ilikuwa hasa lengo la hiyo awamu ya kwanza na awamu ya pili. Sasa leo najua katika somo la maombi ni somo pana mno, kubwa sana. Kuna mambo mengi sana ya kuzingatia unaposali mbele za Mungu ili uweze kuwa na mafanikio katika kupata majibu ya maombi yako. Sasa leo naenda kugusia vipengele ambavyo vinaweza kusababisha maombi yetu yasijibiwe. Kwa hiyo nitaongelea vikwazo dhidi ya maombi yetu kujibiwa. Ndio somo kuu la kipindi hiki cha leo. Ni ile tabia ya kufuga dhambi katika maisha. Unafuga dhambi au unatunza dhambi moyoni. Unaona? Unakuwa na umetunza dhambi moyoni. Watu wanaweza kuwa hawajui, mke wako hajui, mume hajui. Pengine inawezekana una nyumba ya kando, una nyumba ndogo au una mchepuko, lakini mke wako hajui. Lakini wewe unajua, wewe na Mungu unajua, kwa sababu kuna watu wawili huwezi kuwadanganya, wewe na Mungu. Nafsi yako huwezi kuidanganya na Mungu huwezi kumdanganya. Sasa ukiwa unafuga dhambi kama vile ile, inaweza ikakuzuia majibu yasipatikane. Unaona? Sasa wacha kutenda, hata tule kuwaza maovu moyoni. Unaweza kuwa unaamini juu ya jambo kweli, lakini unawaza maovu moyoni. Kwa mfano, mtu mmoja anaweza kusema, mimi bwana Mungu mimi naona kama hata hana uwezo. Mbona ili taji nimemuomba muda mrefu. Nitaomba tu kwa sababu mhubiri amenitia moyo. Lakini unakuwa na dharau fulani moyoni. Hiyo ni kuwaza maovu. Mungu hata kujibu. Naona? Kwa hiyo anasema katika Zaburi 66 mstari wa 16, kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia. Tunaona? Kwa hiyo wacha kutenda, hata kule kuwazia maovu yanaweza kuwa kikwazo cha kuzuia sala zako zisisikilizwe. Kwa hiyo mimi ushauri wangu kwako, ombi langu kwako, ungama. Weka akaunti fupi fupi wewe na Mungu za kuungama. Kila unapokosea mwambie Mungu nisamehe. Mawazo mabaya yakija, yakemee, yakatae. Tafuta wazo ambalo ni positive. Si kwa Kiswahili wanasema tafuta wazo ambalo ni chanya. Weka mbadala wa wazo hasi. Na hii ndio umuhimu wa kujaa pia neno la Mungu, kujaa maandiko. Likija neno hasi, unapata neno chanya la kuweka. Kwa mfano, likija neno la kwamba unadharau wengine, unataka kuwaza maovu, kuna kuja andiko, Roho wa Mungu anakuletea andiko linalosema mkiwahesabu wengine ni bora kuliko nyinyi. Kwa hiyo kama huyu mtu namhesabu ni bora kuliko mimi, siwezi kumdharau. Kwa hiyo unaondoka kwenye ile hali ya kudharau wengine. Au unataka kujisikia kujiinua, Pia kiburi ni aina fulani ya nini? Ya dhambi moyoni. Una kiburi tu. Na unapokuwa na kile kiburi, Roho Mungu anakukumbusha, neno la Mungu linasema Mungu huwapinga wenye kiburi.